Imekwisha kabisa, imekwisha kabisa. Yesu alifanya kazi akamaliza. Sasa angalia hapa Wagalatia, nimeeleza hivyo kwamba hapa inapoanza anasema Wagalatia 3 mstari wa kwanza anasemaje?
Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu na kwa kuwa amesulubiwa? Nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani?
Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema hivi, huku kulogwa kunakoelezwa kanisani sio kulogwa kwa sababu kuna mtu anakupigia anapuliza tena ameniletea usingizi. Kuna mtu ambaye siku hizi anasababisha watu walale kanisani. Sio huko huko kulogwa, huku siko. Kulogwa ni kitu ambacho unakisikia ambacho sio sahihi, ndicho kinachokuletea urozi, kinaweza kikakutesa. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu ashukuriwe, kwa sababu mtu anapokuambia na ulozi wa namna gani, natakiwa uvunje laana ya baba yako, ya babu yako, ya babu ya babu yako. Kacha kuingiza uchawi, kacha kuingiza uchawi. Sasa wewe na mimi nakuuliza, babu yako ni nani? Unaniambia mimi babu yangu ni mrejesha shamba. Babu yako ni nani? Babu yangu ni Makenzie. Makenzie alikuwa anazaliwa na nani? Na simba mwitu. Sasa hapo naweza mtu akakupeleka. Unajua simba mwitu alikuwa anakawa. Waanze kuvunja hiyo laana ya simba mwitu, alafu uje ufikie wewe, ni kazi kubwa sana. Na unaviona, unajua unachokiamini ndicho utaona manifestation. Nenda hebu njoo tuvunje ile ya simba mwitu. Ukifika tu unaanguka chini tu. Simba mwitu umemwona? Yupo juu yako. Lakini ni kweli simba mwitu hivi? Ni kwa sababu wewe uliamini. Amina. Kwamba babu yangu simba mwitu. Ndio maisha ya maana ya maisha yangu yanaenda kisimba kisimba. Hakuna kuvunja, lakini si kweli. Amina. Mungu hapa anasema baba yako ni nani? Babu yako ni nani? Inatakiwa tuamini kile Mungu anachokisema. Ametuonyesha kwamba mama yenu ambaye ni mama yetu ni Sara, na baba yako anakuja kukwambia baba yako kimwili, yaani anakuleta katika kujua kama wewe ni wa Kristo basi umekuwa ni wa Ibrahimu. Hebu tuangalie hapa sasa. Anasema, anaanza na question mark. Nini kilichotuloga? Jumapili tulikuwa na matatizo yanatoka wapi? Shida zinatoka wapi? Nini kimetuloga? Bwana Yesu asifiwe sana. Rudia tena hiyo.
Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika Roho, mnataka kukamilishwa sasa katika mwili?
Baada ya kuanza katika haya mambo ya Mungu ni ya rohoni, sio ya mwilini. Ukijitafsiri katika mambo ya mwili hautakaa umuone Mungu. Ni ya rohoni. Mungu akikwambia wewe ni mtoto wa Ibrahimu, wewe mama yako ni Sara, inabidi ujukate off kwa sababu ya ubatizo. Unasema mama yangu mimi ni Sara na baba yangu ni Ibrahimu na baba yangu wa kiroho ni baba wa mbinguni. Inabidi ujiconnect mwenyewe.
Libarikiwe. Twende tuangalie. Endelea mstari wa 3.
Je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika roho, mnataka kukamilishwa sasa katika mwili? Mmepatikana na mateso makubwa namna hii bure? Ikiwa ni bure kweli, basi yeye awapaye roho na kufanya miujiza kati yenu, je, afanya hayo kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Kama vile Ibrahimu alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kama vile Ibrahim alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki. Inabidi umwamini Mungu uhesabiwe haki. Yaani kabisa. Yaani kabisa kwenye mambo haya lazima umwamini Mungu. Mama yangu ni Sara, baba yangu ni Ibrahim. Alafu naanza kuangalia hivi Mungu ulimwambia nini baba yangu? Ni nini ambacho Mungu ulisema kwa habari ya baba yangu na watoto wake? Maana Mungu amesema ahadi hizi ni kwa ajili ya wazazi na watoto. Agano hili ni la wazazi na watoto. Yaliyofunuliwa ni ya baba na wa mama na watoto wao. Yaliyo ya sirini ni ya Mungu, lakini yaliyofunuliwa ni ya kwetu sisi wazazi na watoto wetu. Yaliyofunuliwa kwa Ibrahimu ni kwa ajili ya Ibrahimu na mimi na wewe. Unayapokeaje? Bwana Yesu asifiwe. Hautakiwi kujilazimisha. Ukisema mimi ni mbarikiwa hapa duniani, hautakiwi kusumbua akili. Hivi mimi ni mbarikiwa kweli? Haina definition ni mbarikiwa kwa sababu ulizaliwa na aliyebarikiwa. Nani? Baba yangu Ibrahim. Na Mwisraeli yoyote wa kimwili anajijua hivyo. Yaani hana sababu ya na wewe, lakini Mungu anasema Mwisraeli wa kiroho ni zaidi kuliko Mwisraeli wa kimwili. Maana haya mambo yote yalikuwa kwa jinsi ya kiroho. Haleluya. Okay. Tuendelee.
Fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu.
Amen. Anasema fahamuni basi. Yaani hii ni mambo ya kufahamu kwenye akili. Fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Wale walio wa imani katika nani? Katika Kristo Yesu. Hao ndio wana wa Ibrahimu. Wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Uzao uliobarikiwa duniani na mbinguni. Maana Mungu alisema kupitia wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Jamaa zote. Sasa, na huyu alikuwa anazungumza naye, tutakuja kumwangalia vizuri. Kupitia wewe Ibrahimu jamaa zote za dunia watabarikiwa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bibi Sophie waga anauza vitenge vizuri. Sasa alikuwa ananiambia mchungaji, sasa naleta vitenge, naenda kuchukua vitenge vizuri, tena nitashusha bei kuliko hata wanauza bei ya jumla. Nunua kwake ni mbarikiwa Bibi Sophie. Pale simama Bibi Sophie. Bibi Sophie yuko pale. Simama, usinyoshe mkono. Anauza vitenge ambavyo sio anavitoa. Lakini ni mbarikiwa, alisema yani sitakuwa na shida yoyote. Alipokuwa ananiambia nilikuwa nasikia kama kitoto kinarukaruka huko ndani. Sasa yani mwaka huu unafuta kabisa matatizo duniani. Nikasema ndio Bibi Sophie na wewe. Yaani akaniambia mimi mchungaji, yani nitakuwa nauza bei ambayo yani hakuna mtu yeyote atakayeipata mahali hapo. Sasa nikasema hii ndio imani ya Ibrahimu. Hiyo ndio imani ya Ibrahimu. Yaani mtu kujiona ni mbarikiwa na kutangaza mwanzo mwisho tangu mwanzo. Lazima utangaze. Unasema iko siku yangu tu, Iko siku, iko siku yangu nitabariki. Hiyo wimbo huo futa kwenye flash zako. Siku yako ni leo. Ondoa hizo nyimbo. Iko siku, na unajifariji, iko siku yangu tu. Iko siku, iko siku. Hiyo ni imani ya Martha. Yesu anamwambia ndugu yako atakuwa hai. Anasema najua atakuwa hai siku ya ufufuo. Najua kuna watu saa zote wanaishi kwenye tumaini. Iko siku Bwana atafanya. Yesu anasema mimi ufufuo na uzima niko hapa. Ndio Bwana, najua wewe ni Masihi. Hata ukimwomba kwa Mungu, Mungu atalifanya. Nasema ondoa jiwe. Ananuka. Yaani wewe vitu vyako vyote huna imani hata kidogo. Yaani wewe kila siku ni tumaini. Iko siku ndugu yangu atafufuka. Yesu anasema mimi nimekuja leo. Imani ni leo. Unajua vinafanana kama jamaa anaamini. Tena alimwambia kwa maneno ya kiroho, unajua Yesu, wewe ukiomba chochote mimi naamini kwamba Mungu anaweza akakupa. Ni yeye Martha anamwambia Yesu, unajua lolote najua ukiomba Yesu Mungu atakupa. Anasema ondoa jiwe. Jiwe hapana. So, ananuka. Wewe unasema ni yaani kuna maneno ya kiroho, kiroho fulani. Yaani ya kiroho lakini kuingizwa kwenye matendo haviingii. Huyu huyu ndiye amemwambia dakika hiyo hiyo. Kasema mwenyewe, najua kabisa ukimwomba Mungu lolote atakupa. Kasema mwenyewe. Yesu anamwambia ondoa jiwe. Acha, acha. Amekaa siku nne, siku nne, siku nne. Haya mambo yaache tu, atafuka. Yesu anasema, si nilikwambia wewe ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Haya Bwana, haya Bwana, wewe acha tu tufanye. Toka kwenye matumaini, ingia kwenye maisha ya imani. Imani ni kuamini imefanyika. Tumaini ni kwamba ngoja tutarajie itafanyikaga. Sijui ni Kiswahili, sijui ni Kisukuma, itafanyikaga. Sijui ni Kiswahili au ni Kisukuma, sielewi. Lakini itafanyikaga. Lakini imani nakwambia imefanyika. Umebarikiwa. Iko siku yangu tu nitabarikiwa. Utakaa mpaka tutakuzika. Utakaa uyaone. Mungu anasema nimekufanyia hivi leo. Wewe ni uzao wa Ibrahimu. Nimekufanya hivi. Nimekufanya. Mungu alimwambia nitakufanya, lakini Mungu anakuambia leo nimekufanya. Yesu aliposema imekwisha, nimekufanya. Anataka kila kitu unachokifanya useme hiki kinafanywa na Mbarikiwa. Usikae tu. Najua mara nyingi tunaomba maombi mazuri tu ya kunena kwa lugha na nini na nini, lakini mara nyingi wakati mwingine nani inafunguka pa kama ya pepo inafunguka pa, tunakaa gerezani. Mungu kaishafungua mlango. Fanya, amini kwamba Mungu kaishafungua, chukua hatua, tenda kile ambacho Mungu amekwambia kufanya. Fanya chochote kile, hata kama unatengeneza bumunda, unajua leo Mungu atazibariki. Nimesha zinatengenezwa na Mbarikiwa. Chochote Mungu anasema utakachokigusa, mimi nimeshaweka mbaraka juu yako. Jitazame katika mtazamo sahihi wa Mungu. Ujichukulie kama Mungu anavyosema ulivyo. Tumekubaliana kwenye klasi yako utafuta huo wimbo. Iko siku yangu tu. Futa. Maana Mungu amesema ukiomba lolote amini kwamba umepokea nalo litakuwa lako. Marko 11 mstari 23 24 amesema hivi. Ukiomba lolote amini kwamba umepokea nalo litakuwa lako. Hajasema utumaini. Useme litakuja. Hiyo kwa Mungu hamna. Unaumwa, unasema Baba, katika jina la Yesu, ugonjwa huu sio sehemu yangu wala sehemu ya baba yangu, Tembea na uponyaji wako. Mwambie Mungu imekuwa, imekuwa. Jina la Bwana libarikiwe. Okay. Soma hapo kwenye hiyo fahamuni basi, eh?
Fahamu basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, ilimhubiri Ibrahimu habari njema zamani, kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa.
Tunaona maandiko. Biblia inasema fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Mungu. Wana wa Ibrahim. Sawa sawa. Walio wa nini? Wa imani. Hao ndio wana wa. Sasa hapa wangapi watoto wa Ibrahim jamani? Tangia leo. Tangia leo. Nimekwambia lazima ujitambulishe kwa utambulisho wa aina hizi. Kama watakwambia hebu tueleze kinida kwa mfumo wa nida, baba yako na babu yako na nani, eleza kwa mfumo wa nida. Lakini unapokuja katika mambo ya kumiliki vitu visivyoonekana na uingie katika yale ambayo Mungu ameamuru, jitambue wewe ni mtoto wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Huo ndio uzao wako. Na mama yetu Sara kama alizaa akiwa na miaka 90, wewe unasema kama mama yangu alizaa na miaka 90, mimi je? Yaani unacheka tu shetani, sikiliza. Mimi mama yangu ni Sara. Kama mama yangu alitendewa hivyo, na mimi nitakuwa namba ya pili na tatu. Kama baba yangu Ibrahimu alibarikiwa kwa wakati huu, mimi namwangalia baba. Kama baba yangu alitendewa hivi, kwangu je nitatendewa? Sijachelewa kwa lolote lile. Baba yangu alivyotendewa na mimi anakuja. Na kwa baba yangu hayakutokea mabaya hata kitu kimoja, na mimi kwangu haitatokea baya hata kitu kimoja. Maana ni uzao ule ule wa kifalme. Baba yako ni nani? Mama yako ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Sifa ananiangalia. Laura. Rafiki yangu yuko hapa. Hayupo leo. Hayupo. Hayupo. Nilikuwa nataka kumwambia kwamba usiseme yale majoka saba. Yaani hayupo. Babu yangu alikuwa na majoka saba. Usiseme babu yako. Yaani hapa ni babu yako lazima umjue vizuri. Yuko wapi? Hayupo rafiki yangu. Bwana Yesu sasa yosaidia, yani babu yako. Yaani wa kwanza kumuelewa vizuri ni babu yako Ibrahim. Amina. Alafu unaangalia na uzao wake. Yaani angalia uzao wake. Yaani Mungu alituwekea sample za aina tatu. Akasema kama mnataka kujifunza, angalieni kwa huyo mzao wake wa kwanza. Alafu muangalie kwa mapacha wake hao. Isaka kamzaa Yakobo na Esau. Mambo yalivyokuwa yanaendelea ndivyo mlolongo akamtoa Kristo na Yesu akatuingiza katika. Unaona channel hii? Sasa tunaangalia sisi ni akina nani, sifa, unanielewa? Hata kama utakuwa Tanga huko unahubiri Injili, usije nilipita kwa bibi yangu pale, sijui leo ndo bibi yako nani? Sara. Amina. Unatembea katika baraka za bibi yako Sara, mama yako. Amina. Atakuwa na tafsiri isiyokuwa sahihi. Shetani anaweza akakuchezea hapo. Amina. Utachezewa, unajua ukoo wako. Ukoo wako wewe unaujua wewe. Sasa akili inaanza kucheza. Ukoo wako unaujua, alafu mtu anakukazia macho. Ukoo wako unaujua wewe. Akili. Yaani hapo kumbe ni ulozi. Unalogwa. Unalogwa. Unalogwa hapo, unaanza kulogwa. Akili yako inaanza kuchekecha. Vitu vinaanza kujia. Babu, bibi. Yaani flame inaanza kuja. Kimbia.
Jina la Bwana libarikiwe. No. Tusome maandiko. Tusome maandiko. Fahamuni basi ya kuwa wale wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimuhubiri Ibrahimu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote, mataifa yote. Jamani, mataifa yote Tanzania haimo? Mataifa yote, kabila zote. Huko amesema jamaa zote za dunia, za ulimwengu. Bwana asifiwe. Anasema alihubiri Ibrahimu habari njema kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. 9.
Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu.
Walio nini? Ubarikiwa pamoja na
Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani. Kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana.
Bwana Yesu sasa mstari wa 9 anasema basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na nani? Na baba yao Ibrahimu. Tuko pamoja? Aliyekuwa mwenye imani. Amina. Ishie hapo. Walio wa imani hubarikiwa na baba yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa ndipo sasa ule mstari anasema, ule mstari wa tumesoma ile ule mstari wa 29 anasemaje? Anatueleza kabla hatujaingia katika ile, na anasemaje mstari wa 29?
Na kama ninyi ni wa Kristo, basi
Mstari wa 27. Angalia mstari wa 26. Kwa kuwa 3 mstari wa 26. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Amina. 27. Maana ninyi nyote, hebu sema sisi sote. Sema sisi sote. Jamani, hiyo mwitikio sioni kama kuna imani. Hebu sema sisi sote. Sisi sote. Ndio Biblia inasema. Amina. Anasema kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Amina.
Amen.
Sasa angalia vizuri. Maana mstari wa 27, maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Amina. Angalia mstari wa 28. Hapana Myahudi, aizungumzie juu ya Myahudi wala Myunani. Myunani ni nini? Mataifa. Wagiriki. Wanaitwa Wagiriki ni wa mataifa. Haizungumzia hii habari za ahadi na kuwa mmebarikiwa na nini kuokoa wana, haizungumzii juu ya Ibrahimu, Wayahudi au Wayunani wa mataifa tu, kwa sababu waliwamiliki Wayahudi, au anasema hapana mtumwa. Haizungumzii kwamba mtu, hii ni kwamba hata kama mtu alikuwa ni mtumwa wala mtu ambaye yuko huru, hapana mtu mume, haizungumzii habari ya mume wala mtu mke, maana ninyi nyote. Hapa inazungumzia wote, sio Wayahudi, sio Wayunani, sio watu ambao ni watumwa, kwamba wakati huo walikuwa kuna watu ambao walikuwa kwenye labda wakati wanapeleka watu utumwani kule siku hizo watu ni watumwa, lakini kama yuko ndani ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Asema nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Wote. Wote. Kwa nini upende neno yote? Unajua kama maneno yani hayawezi akakusema no, hivi ndivyo nilivyo, nakwambia utabaki hapa. If The word of God cannot excite you, give you excitement. Kama neno la Mungu haliwezi likakupa kusema no, hivi Mungu ndivyo nilivyo, nakwambia utabaki hapo hapo. Yaani utabaki kwenye hali hiyo hiyo. Lakini ashukuriwe Mungu, kama neno linakujia unasema hivi Mungu ndivyo nilivyo, shetani umeipata. Shetani imekula kwako. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anasema hivi, Mungu anasema hivi, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu. Kama ni wa Kristo, wewe ni mzao wa Ibrahimu. Kama umeokoka, wewe ni mtoto wa Ibrahimu. Sasa inabidi uangalie kile ambacho Mungu alimwambia Ibrahimu. Kama wewe ni uzao wa Ibrahimu, halafu unasema mambo ya Ibrahimu hayo, umesharogwa. Umesharogwa. Amina. Kama wewe ni wa Ibrahimu, alafu uzao wa Ibrahimu, Biblia inasema hakuna laana juu ya Yakobo wala uchawi juu ya uzao wake. Sijui Mungu atupende. Jumamosi tutakuwa na semina. Mwalimu mmoja wapo atakuwa mchungaji Mwalimu Robert. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi Jumamosi, Bwana Yesu asifiwe sana, na Jumapili. Jumamosi tutaanza saa 9. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja. Bwana asifiwe. Usikose haya mambo ya kutembea kama sio wana. Tuyajue kwamba mpango wa Mungu ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaanza Ijumaa usiku, Ijumaa jioni. Amina. Tutaanza Ijumaa. Ijumaa. Naelewa sasa hivi hali ya hewa na nini, kwa sababu ya nani, basi itabidi tuanze mapema. Lakini singekuwa hivyo tungeanza jioni kabisa. Lakini kwa sababu barabara zimechafuka na nini, tutaanza saa 9 jioni, tutamaliza kwenye saa 12. Amina. Lakini Jumamosi naomba kanisa zima, mwalike jirani yako. Unajua hivi vitu vya kutembea kama vile yani Mungu hayupo sio sahihi. Amina. Tunatakiwa tuwe na picha ya Mungu. Amina. Tunatakiwa tuwe na picha ya Mungu sahihi. Hata usemi wetu useme. Hii semina sio ya kukosa. Alafu naomba watu wa matangazo, itangazeni leo. Chukua ni picha yangu, chukua picha ya mtumishi wa Mungu na picha nyingine ambayo tutawapa, tutangaze semina hiyo vizuri. Njoo umuone Mungu. Huu ni mwaka wa Mungu, alisema huu ni mwaka wa kubarikiwa. Sio kwamba miaka yote ulikuwa hujabarikiwa. No, unatakiwa ujue ukweli, ubadilishe mtazamo juu ya Mungu wako. Ubadilishe mtazamo. Sio kila siku sasa niko kwenye shule ya Mungu, niko kwenye kipimo. Hizo lugha zife kwa jina la Yesu. Tutafute vipimo hivyo kama ni nini, Thermometer tuvipime kama hivi ni vya kweli vya Mungu. Bwana Yesu, tuvitafute hivyo vipimo kweli ni vya Mungu, hivyo vipima joto tutakuja navyo huku ndani. Kweli unavyosema hiki niko kwenye kipimo, niko kwenye darasa. Hilo darasa ni kweli la Mungu au ni darasa lako mwenyewe umelitengeneza? Ninatengenezwa, ninaandaliwa. Unaandaliwa siku zote, mbona hata pepo hutoi? Tukikwenda kwenye kipimo sasa hivi Bwana ananitengeneza. Yaani aliyekuwa anatengeneza wewe ni zaidi ya Paulo. Mbona hata matendo ya Paulo hatuyaoni? Acha mambo hayo. Yaani ni zile lugha za kiroho. Sasa hivi niko kwenye darasa la Bwana. Nani alikwambia? Umerogwa. Kwa yani yale uliyoyaamini, uliaminishwa ukarogwa. Wagalatia, nani aliyekuroga? Umerogwa mwenyewe hapo ukajipakia.
Hivi niko kwenye kipimo cha Bwana. Hicho kipimo hakitokaji. No. Tuingie kwenye reality. Amina. Tufike mahali kila mmoja akajichunguze. Akaona kumbe sio kipimo. Hii ni darasa mwenyewe nilijiweka tu. Sasa utoke kwenye hilo darasa. Amina. Kila mmoja wetu amuone Mungu katika utukufu wake. Wewe ni mwana wa Ibrahimu. Na Mungu amesema katika wewe mataifa yote. Tumalizie hiyo Mwanzo 12. No, tutoke kwenye vitu ambavyo tulijitengenezea wenyewe kwa mikono yetu wenyewe au walitutengeneza waliotutengeneza. Amina. Tutoke kwenye vitu ambavyo tulijitengenezea wenyewe au tulitengenezwa kwa kuambiwa hili ni darasa la Bwana, hiki ni kipimo cha Bwana, hii ni Bwana anakuandaa. Wewe maandalizi miaka yote uandaliwaje hautoki. Nacheka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu turudie hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi ahadi zimetajwa sana. Mwanzo 12 mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Bwana akamwambia Abrahamu,
Bwana akamwambia Abrahamu,
toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, Hapa tunaona tuna kitu ambacho nataka tukione. Mungu anamwambia juu ya jamaa zako, nyumba yako na baba yako. Mungu anashughulika na jamaa na nyumba na baba. Mungu anaposema nitabariki jamaa, maana hapa Mungu alikuwa anamaanisha kwamba nitabariki jamaa zako, nyumba yako, jamaa zako, nitabariki nchi yako, jamaa zako na nyumba yako. Mungu anashughulika nchi, jamaa na nyumba. Pamoja. Anakushughulikia kwenye nchi uliopo, kwenye jamaa uliopo na kwenye familia iliyopo. Kwa hiyo haijalishi Mungu anaposema katika wewe jamaa zote za dunia, hapa anazungumza nchi, jamaa ambayo kabila, familia. Mungu anaonesha. Tuko pamoja? Anasemaje mstari wa pili? Nami nitakufanya wewe. Endelea.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Angalia, Mungu anasema nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nawe uwe baraka. Hayo ni mawazo ya Mungu yanamtoka Mungu. Mungu anataka akufanye wewe uwe baraka.